Magonjwa naona nyumbani imeisha. Hiyo nilikwambia utaona mtu akikonjeka.
Kweli.
Ulikuwa umerushiwa mambo ya magonjwa, magonjwa pesa yoyote ni magonjwa tu hospitali. Wapi shamba mmenyang'anywa, magonjwa yanawaandama, hii kwa ya kawaida. Shukrani, najua shukrani ndiye ya hiyo itakusaidia tumbo. Lakini bei kali, but utanipa matokeo. Hiyo utakunywa asubuhi na jioni. Kufikia kesho nipe majibu.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe. Mambo vipi? Dada ni gani? Johncena Silver, na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Mukuru wa Njenga. Hapa ni wapi?
Mukuru kwa Njenga.
Tuko Mukuru wa Njenga.
Nairobi County.
Hujaifika huko.
Sijaifika. Ai.
Amepotelea Kware.
Habari ya dada yangu.
Nzuri.
Amepotelea Kware.
Uliniambia unaitwa nani?
Naitwa Kadzo.
Anaitwa Kadzo.
Catherine.
Kadzo.
Wai, hiyo jina ni ngumu.
Jina Malindi hiyo.
Jina ya Mombasani ama ni Coastal.
Coast.
Coast.
Hey, ulikuwa umeniita hapa.
Amekutafuta kweli kweli. Kadzo, Catherine, Kadzo. Kadzo, Kadzo.
Kadzo. Kadzo.
Umesikia Kadzo? Sasa si Kato. Umesema Kato.
Unajua nikikumbuka si mara ya kwanza, ni mara ya kwanza kukutana, lakini tumeongea kwa simu. Alikuwa na shida na nikamsaidia tu nikiwa hapa hapa.
Nimkumbuka.
Nimemkumbuka. We ndio Kadzo ulikuwa umesema sijui nyumbani, sijui mambo ya shamba nini nini. Na nikakwambia utaona maneno. Hebu sema tuone dada yangu yale mambo umeona nyumbani. Ndio umeona lazima unitafute tuonane.
Nilikuwa na shida ya shamba lakini sasa kuko sawa.
Alikutafutanga January, nakumbuka.
Shamba, ulikuwa umesema shamba iko na problem kabisa.
Eh, ni kweli.
Umenyang'anywa shamba kabisa.
Ni kweli.
Alafu
Huyu ni yule alikuwa amenyang'anywa shamba, walikuwa watu wakamnyang'anya wakaanza kupanda matikiti, si ndio?
Ni kweli.
Matikiti maji, yani watermelon. Alana. Hapo kwa mto.
Eh, ni huko. Hapo kwa mto.
na nakumbuka mara ya kwanza before hata mnyang'anywa shamba, Musa alikuwa amekonjekea kwa hiyo shamba.
Eh, ni kweli. Alikuwa mgonjwa.
Hiyo shamba mwenye alinyakua alikuwa ameitengeneza. Ukienda hapo huwezi toka hapo ukiwa mzima.
Kweli.
Lakini nashukuru mzee ako mpaka saa hii.
Yuko.
Ni mzima kabisa.
Kabisa.
We, na umebeba shukrani kwanza, ndio nikwambie mambo ingine. Kuna mambo ingine yenye hujasema inaonyeshwa hapa hivi, yale mambo nilifanya. Yeah. Kuna kitu ingine unaficha?
Hakuna.
Hapana. Sema tu.
Nasema ukweli.
Sema ukweli tu dada yangu.
Sema tu.
Si ati ukisema yote nitakuitisha kitu. Mimi
Hawezi mwambia ongeza. Hawezi mwambia ongeza kwa yenye walipea.
nikiamua kusaidia ni kusaidia. Sema tu, sema tu mambo mawili.
Hakuko sawa, hakuna shida. Hata biashara iko sawa sahii.
Ya, biashara ndio nilikuwa nazungumzia.
Iko sawa.
Biashara iko sawa.
Iko fiti.
Iko sawa.
Umeona changes mingi.
Eh.
Najua alikuwa shida yake moja, alikuwa anauza na haoni pesa. Unauza, unauza ama siku inaisha bila kuuza, ama hata ukiuza hakuna pesa. Unachukua stoko ya 5,000, mwisho wa siku ama stoko inaisha uko na shilingi kama 800.
No coin.
You see?
Ni kweli.
No coin the pocket.
Inaitwa shamba la mawe. Ndio mimi napendanga mtu mwenye anakuwa wasi kabisa. Unajua mtu anaitwa Embarambamba. Unasikianga msanii anaitwa Embarambamba?
Eh, namsikianga.
Ha?
Namsikianga.
Hujai mfuatilia?
Ah ah.
Unajua kuna vitu nataka kusema wasiwasi saa hii. Kama kuna kitu onyesha wasiwasi. At least kama ni kipara, unaona we ni mchezaji wa timu gani? Nikuulize swali.
Hapana.
Mchezaji.
Uonange mpira?
Mchezaji au wewe ni fan.
Fani wa timu gani ya?
Manchester.
Wewe ni Manchester.
Yeye anachezea Manchester.
Unakumbuka mtu anaitwa Wayne Rooney?
Eh.
Alikuwa na kakipara.
Alikuwa na kuna kakipara alikuwa nako hapa kadoko. Unajua wakati alikuwa na kakipara alikuwa anang'aa sana. Nakumbuka kama wewe John nikuulize. Najua alitoka Manchester akaenda akanunua nywele akapanda kwa hiyo kipara akaisha. Kama uko na kipara onyesha kipara. Ndio maana nimetumia Embarambamba. Embarambamba my friend ni mtu kama for example ni kama night runner.
Mwambie hapo, ongea. Embarambamba.
Embarambamba. Sasa hiyo night runner yake ameiweka wasiwasi kila mtu amjue. Ndio naona inampeleka mbali saa hii anakunywa soda kupitia hiyo kipawa.
Lakini wanataka kuizima.
Ndio nilisema siku nyingine niko na ni recruitment ya night runner, watu wakakataa kukuja. Kuna watu nilitumiwa walikuja na saa hii wako sawa.
Kama Embarambamba.
Lakini wakimbia mchana sio usiku.
Embarambamba ulimsaidia? Naitwa.
Kuna anakimbia hata akiimba lazima akimbia apande kwa tendi kidogo, ashuke, ararue nguo, ile vitu wanafanya usiku, hata kwenu siko. Malindi,
Ziko mingi,
Ni kweli.
Kilifi huko.
si ndio?
Eh.
Hizo vitu siko.
Huko wanafanya aje?
Si wanatembea tu hivyo uchi.
Ambia mtu kama unajua mmoja akuja nimsaidie.
Eh.
Na mbona nyumba za Coast hawananga, wengine wanaweza lala mlango ikiwa wazi ama hajafunga mlango ama nyumba ina mlango.
Eh.
Na hakuna kitu itafanyika.
Si wamezoea tu kukaa hivyo. Yaani ni maisha tu eh.
Joto. Maisha huko.
Eh.
Mimi ni pia nimewahi lala nyumba ina mlango. Nje tu wazi wazi, mambo ni wazi wazi.
Sasa Rooney alipanda nywele kipawa ikaisha. Embarambamba night runner. Naona anakimbia mchana saa analipa kupitia hiyo night runner. Ndio nikiambia night runner analipa watu wanakataa. Madam, unaamini hivyo?
Eh, naamini. Naamini.
Unaamini night runner anaweza lipwa? Embarambamba analipwa ama alipwi?
Analipwa.
Mbona watu wanajificha? Si wajitokeze niwasaidie.
Watakuja tu.
So madamu, mambo mengi inakufuata lakini naona mengi imetimia. At least ukinitafuta hivi mambo mengi itakufuata na utafanikiwa.
Ulitoka Malindi jana?
Eh, nilitoka jana.
Utafanikiwa kabisa. Pesa zako naona sitaongezeka. Hakuna kutapeliwa, utatapeliwa mara sijui. Siku hizi hata mtu wanajifanya Safaricom. Nakwambia, hey, hello, wewe ndio fulani fulani. Najua unaweza shtukia unapigiwa simu unatajiwa majina zako mbili, we unakubali.
Hebu nishikie kidogo.
Unaanza kupeana sijui ID number, PIN. Mikosi kama hiyo sitaki ikufuate.
Sawa.
Nataka ufanikiwe. Kitu kama hiyo ipite mbali iende kwa mwingine mwenye aamini.
Sawa.
At least utafanikiwa, utabarikiwa. So, naona umeshika biashara iko sawa, lakini kuna kazi mahali
Mm.
una windu unataka kufanya kazi fulani.
Mm.
Itakutafuta tu yenyewe. Kuna kazi unaitiwa tu mahali bila kutarajia na ni ya pesa mzuri. Unaweza andikwa ama hutaki kuandikwa?
Nataka kuandikwa.
Na biashara utaachia nani? Ama
Nitatafuta mtu.
kuna kazi huyu madam amebarikiwa, alikuwa amefungiwa baraka zake. So madam utaenda mbali.
Utaenda mbali.
Utaenda mbali sana. Na ushachangamka bwana, ama una
Hujataka kwenda Uarabuni kazi?
Aa.
Hutaki kabisa.
Aa.
Kwa nini? Unaogopa?
Aa, siwezi enda.
Hamtaki kuacha mzee mbali.
Hapana. Watoto.
Oh, watoto. Si unaweza niachie wakae kwangu.
Hapana.
Magonjwa naona nyumbani imeisha. Hiyo nilikwambia utaona mtu akikonjeka.
Kweli.
Ulikuwa umerushiwa mambo ya magonjwa, magonjwa pesa yoyote ni magonjwa tu hospitali. Wapi shamba mmenyang'anywa, magonjwa yanawaandama, hii kwa ya kawaida.
Kweli.
So mimi nikishafanya mambo yangu, at least huyu, unajua Yesu hata aliponya watu sijui ngapi. Mmoja ndiye alirudi kupeana shukrani. Huyu ni mmoja wao. Mtu unamsaidia ana change line. Anaona mori mo ipotelee mbali.
Norimo.
Kuna watu huku nje ndugu yangu wanasaidia mtu ana change line, anamea kabisa. So huyu kuna mambo mengi nitakufanyia na leo huu utatoka hapa bila kinga. Nitakuwekea kinga. Hata ile moshene moshene tu yenye watu wanakupiga tu vita ovyo ovyo bila makosa, imfuate mwenyewe. Nasikia? Ya. Hakuna meshene itakufuata. Watakuwa wanaongea wanatoka hapo wanaenda kukonjeka.
Hiyo kitu ilikuanga Ukambani lakini iliisha. Iliisha. Hiyo saa hii wananitafuta mimi. Mimi ndio napeana hiyo kitu yote.
Na kuna kitu kingine nataka kumwambia daktari ya?
Ni hizo mbili nilikuwa nataka kumwambia asante. Niko sawa.
Uko sawa. Umetosheka kumuona? Uliniambia nikimpata tu hivi namsalimia. Unampea hata hug, ndio huyu. Ulimpea hug nje ya kamera.
Kuna tumbo inakusumbua sumbuanga wakati fulani. Ni ulcers ama nini? Unakuanga na ulcers?
Sijajua ni nini.
Hiyo ni kama ulcers inakuandama. Kuna dawa ndakupatia. Ita usiende hospitali. Ya, hiyo ni kitu pia ilikuwa umerushiwa. But inaenda kuisha. Kufikia jioni utanipigia. Ili iwe inakuandama wakati fulani. Unasikia tu tumbo inakuuma, yani hauelewi ni nini. Swali lingine maybe kwa haraka, tunataka kuenda mbali sana after hapa.
Unaenda wapi?
Nataka kuenda, unajua nikiwa Nairobi County lazima nishughulikie karibu watu wanne watano.
Ni hiyo tu nilikuwa nataka kuambia, hiyo ya dawa.
Hiyo dawa.
Dawa ndakupatia, dawa ya tumbo. Hiyo siwezi kosa hapa. Utatoka naye hapo, uende ubarikiwe bwana. Na usisahau chai yangu. John utanikumbusha. Naweza shtukia ameenda bila shukrani. Najua shukrani ndiye ya hiyo itakusaidia tumbo.
Sawa.
Lakini bei kali, but utanipa matokeo. Hiyo utakunywa asubuhi na jioni. Kufikia kesho unipe majibu.
Sawa.
Hiyo si usipee watoto, hiyo ni ya tumbo tu special.
Asipe watoto.
Ya kusafisha tumbo na kutoa hiyo mikosi ulikuwa umerushiwa ya tumbo.
Sawa.
Sawa.
Haya. Uko sawa?
Mimi nimeshukuru. Thank you. Thank you.
Uende ubariki. Nirushe.
Nitakuja Malindi.
Lini?
Next week.
Ni sawa. Karibu.
Ama next month.
Ni sawa.
Nitakwambia. Nikikuja huko watu wako na shida unasema.
Ni sawa.
Si ndio? Unasema huyo wako na shida, tuenda tunaingia tunachangamka kwa boma.
Ni sawa.
Sawa.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Usalamie mzee.
Bye.
Mwambie nimemsalamia sana, natamani sana kumuona.
Sawa, utamuona.
Kuna kitu pia inahitaji asaidiwe, asikuwa anaona tu, yeye pia ajionee kwake.
Sawa.
Anitafute, mwambie anitafute mwenyewe.
Watu wangu ni Johncena Silver na hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Nataka kwenda Lamu saa hii. Karibu na Somalia. Ndio nataka kufika huko, kuna oria fulani wamesema tufike huko. So tunaelekea Somalia. Kawaida yetu ni kama kawaida. Thank you, thank you, thank you.